Habari zenu, naitwa Mwanarusi Nzao. Welcome to my YouTube channel. Please subscribe, like, comment and share. Na leo tuko na mada nyingine nzuri. Leo pia hatupiki wala hatuko kwa acting. Tuko na mada nyingine nzuri tamu, najua mtaifurahia. Na mada yenyewe ni kuhusu rafiki. Rafiki ni nini ama ni nani? Rafiki ni yule mtu mko karibu. Rafiki yako ni yule anayekupenda, anakujali, anakuthamini, anakuheshimu na anakusupport. Na ni vitu gani venye utakana uangalie wakati unachagua rafiki? Upande wangu mimi, how loyal the person is, haya, umri na tabia. Acha tuanze na how loyal the person is. Unatakana uchague rafiki mwenye yuko loyal na wewe, mwenye mnashare, mwenye hana siri na wewe, mwenye akisikia hata mahali umetajwa, yuko mbio anakupigia simu anakuelezea bla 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 bla, haongezi chumvi wala haongezi sukari, yuko anakusupport kwa kila jambo. Yaani mko na yeye kwa kila jambo. Ukiwa na shida, ukiwa na nini, unamfuata. Unamwambia ni kweli, kuna hivi na hivi na hivi, anakusikiza, anakusupport, anakupatia moyo, anakuadvise, yani ana advice nzuri na pia anakusikiza sana. Cha msingi ni kukusikiza. Kuna rafiki zingine hawakusikizi. Anakuona tu, huyu naye asumbua, sijui nini nini nini. Huyo si rafiki, epukana naye. Haya, tabia. Katika tabia, watakao uchague rafiki mwenye tabia nzuri, tabia yenye ni nzuri, hata mkipita mahali hivi, wale ni wasichana wazuri, wana tabia nzuri, si tabia, angalia wale, hata hawana maana wale. Sababu hata wazungu wenyewe walisema birds of the same feathers flock together. Huwezi sema wewe una tabia nzuri, rafiki yako ana tabia mbaya. Mtambua nyote kundi ni moja, gora ni moja ya Msomali. Kwa hiyo unatakana uwe makini sana wakati ukichagua rafiki. Awe rafiki mwenye tabia nzuri, mcha Mungu, rafiki mwenye ana mawazo mazuri, rafiki mwenye ana maendeleo, rafiki mwenye ana advice, rafiki mwenye ukifika pale nakwambia mimi nina 10, wewe una 10, ni 20, tutafute mradi tufanye, tutafute biashara tufanye, tutafute kitu fulani tujiendeleze. Huyo ni rafiki mwenye unatakana umweke hapa, ni rafiki mwenye unatakana umtunze, umjali na umheshimu. Na wakati wa kuchagua rafiki, tuangalie pia umri. Kama mfano una miaka 30, chagua rafiki 31 mpaka 40, 45. Yule ni rafiki mwenye unaweza share naye chochote, unamwambia siri zako zote, anakuambia siri zake, yani mnafunguliana roho bila wasiwasi. Bora awe ni rafiki mwenye hana mdomo. Kuna marafiki wengine wale kujibandika. Ukimwambia kitu saa hizi, kitambo ifike saa 10 jioni, kijiji kizima kishajua. Yani yeye ni kama Radio Citizen. Yani yuwatangaza kila, hata watoto wadogo ukiwa na njiani, wanajua hayo maneno. So hawa marafiki tuwaeke kando, tuwaeke bench, yani hao si marafiki, wanatunini, wanaturegesha nyuma. Haya, kitu kingine pia unatakana uangalie ukiwa unachagua rafiki ni yule rafiki amekuja katika ule rafiki na nia gani. Watu huja katika urafiki ama friendship na nia tofauti. Kuna yule mtu humfuata, huyo kufuata sababu unajua ata benefit na wewe, huyo si rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni yule atajua una benefit na yeye ana benefit. Lakini si yeye anakuja anakuchunguza, anachunguza maisha yako, anachunguza paka nyota yako, anakuendea paka kwa waganga akuchunguze vile unavyoishi, nyota yako, bahati zako zote anazikusanya hivi, anazichukua yeye, anatamba na nyota yako. Ulikuwa una pesa pengine wakati huna huyo rafiki, rafiki ameingia ghafla, mmekuja mmekutana, pesa za katika, pesa zaisha, manuksi kibao, hupati tenda, huitwi kazi, hupati hata maboronga, hupati masponsa, hupati madanga. Huyo ni rafiki tupa kando. Huyo si rafiki wa kuendeleza huyo. Huyo ni rafiki yule mnafiki, yule anaingia pale na kukuuma na kukuvivia. Tuepukane sana na marafiki aina hiyo. Tufuate marafiki wenye maendeleo, tufuate marafiki wenye tabia ambazo ni nzuri pia. Tufuate marafiki ambao hata mfano amesikia unatajwa mahali, anachukua ile jukumu la kusuta wale watu, anachukua ile jukumu la kuambia si vizuri, kuna hivi na hivi na hivi, lakini huyu rafiki yangu sioni kama ana tabia hii, anakutetea. Sio rafiki ambao akisikia unatajwa yeye ndio wa kwanza anaongeza chumvi, anachochea moto. Ni kweli huyu mwanzo mimi ni rafiki yangu kweli, lakini tabia zake mimi sizitaki, kisa nimekushinda kimaisha. Koma bibi, koma wewe, acha nikupashe upashike leo. Mwanisikia, kuna marafiki hataki kushindwa, ataka tu yeye apate. Umekuwa nani wewe? Malkia Gandusi ama Queen Jobik? Haya maisha ni kugawanya nusu nusu. Kila mtu akizaliwa kwa hii dunia, kila mtu azaliwa na bahati zake. Kila mtu Mungu humpatia riziki zake, na riziki mafungu saba, na Mungu mwenyewe ndo anazigawa. Upo. Wataka maisha yangu, wewe umekuwa nani? Rafiki anaingia kwa maisha yako, anataka ile maisha ambao unaishi wewe.
Anataka kushindana na wewe. Hivi vidole mama haviko sawa, hivi vidole lazima utapata, mimi nitakosa, na lazima mimi nitapata, wewe utakosa. Cha msingi jikubali na pambana na hali yako. The moment ukishapambana na hali yako na ukishajikubali, hata yule Mungu aliyekule juu mbinguni atakuangalia, riziki yako atakupatia. Tosheka na kile ulichonacho. Kama wewe moja wa moja tu. Kama wewe wa moja ni wa moja tu. Watakana ujikubali mama na upambane na hali zako. Si mtu ana maisha mazuri, una yale maisha unayoonea wivu. Yule mtu keti mahali unamsema vibaya. Kwa kuwa nina nyumba, Kwa kuwa nina gari, kwa kuwa ninafanya kazi airport, kwa kuwa nina hichi, kwa kuwa nina kile. Hapana, jikubali kama ulivyo. Na msikilie raha yule rafiki yako. Si tunamwonea kinyongo. Msikilie raha yule rafiki yako. Jua huyu ni rafiki yako, umpende, mjali na umthamini. Maisha hayako sawa haya, kuna kupata na kukosa. So hata ule rafiki yako mwenyewe uko umekosa na ni rafiki yako, si atakupatia. Lakini leo hii wewe ni rafiki yangu na unaonea vibaya, kweli nikipata nitakupa? Si nitakuweka pembeni. So tujue ni marafiki gani tunaoshikana nao, maana marafiki wengine ukishikana nao ni nuksi kwenda mbele. Yaani wewe ni nuksi, hupati hata shilingi, huokoti barabarani. Tuepukane na marafiki hao, tuepukane nao mbali sana. Tuwe mbali nao, kwa maana hao ndio vivunja riziki, hao ndio wanatuharibia baraka zetu, hao ndio wanatuvunjia ndoa zetu, hao hao ndio wanatuharibia mpaka kule kazini. Maana hata Waswahili wenyewe walisema kikulacho kinguoni mwako. Sasa yule rafiki yako ndiye anaweza kuwa adui yako, anaweza kuwa nyoka akakugeuka na akaja kupiga jino. Kwa hivyo tuepukane nao marafiki namna hiyo, tutie na dustbin, na wale marafiki wazuri tuzidi kuwapenda, kuwajali, kuwaombea na kuwathamini na kuwaheshimu. Heshima ndo kila kitu. Heshima ndo msingi wa kila kitu kwa hii dunia. Mheshimu rafiki yako. Is either ni mdogo ama ni mkubwa, mpe heshima yake. Mjali rafiki yako, mthamini rafiki yako, Muombee rafiki yako, muombee apate, sababu kupata kwake yeye ndo kwako wewe. Lakini utapata marafiki wengine hata haezi kuombea, kuombea tu mabaya. So tuwaepuke marafiki hao, tuwaeke pembeni na mambo yatakuwa mazuri. Asanteni sana kwa kuangalia. Thanks for watching. Yaani mimi nawashukuru sana, sina la kuwapa, ila nawaombea maisha mazuri, maisha mema. Mungu awabariki. Kila mtu ana tamanio la moyo wake, so Mungu awabariki kulingana na matamanio ya moyo wenu. Asanteni sana and please subscribe na usikose kuacha comment. Comment yako mimi nitaifuatilia na nitasema ni asante na nitaijibu kulingana na vile ulivoi comment. Thanks sana. I love you all.